Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wito umetolewa na katibu tawala wa wilaya ya Bukombe Ally Mketo kwa wananchi wabadilike kifikra, waondokane na dhana potofu ya kuwaogopa polisi, bali washirikiane nao ili kuzidi kutokomeza wahalifu na uhalifu, kwani polisi jamii. Wito huo ameutoa katibu tawala wilaya ya Bukombe Ally Mketo akiwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi kiwilaya yaliyofanyika kwenye viwanja vya stendi ya mabasi mjini Ushirombo.
Ukiacha mbali kuwaogopa na kuwaona kwa mtazamo hasi, tunatakiwa tuwape ushirikiano kupitia dhana ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Nyinyi mnafahamu wilaya yetu ya Bukombe tuna kata 17, vijiji 64, vitongoji 348 vyenye jumla ya watu 407,102. Lakini nikikutajia idadi ya askari polisi tuliokuwa nao, unaweza ukakimbia na ukalia machozi mengi ya kuwaonea huruma hao wenzetu.
Akiwakilisha wananchi wa wilaya ya Bukombe, mzee maarufu Thomas Masanja ameipongeza jeshi la polisi kwa weledi walionao, kwani sasa Bukombe ni shwari.
Muendelee kufanya kazi yenu ambayo inaonekana. Sisi wananchi tumeridhika sana.
Kazi mnaoifanya inaonekana. Katika historia ya hapa Bukombe, miaka ya nyuma katika pori hili la kutoka hapa kwenda Runzewe ilikuwa hapapitiki.
Kuwapongeza kwa jinsi gani wilaya yetu ya Bukombe ilivyoimarika katika masuala mazima pia ya ulinzi. Tunakushukuru wewe pamoja na askari wote ndani ya wilaya yetu, na umeeleza katika polisi.
Naye mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Bukombe, Superintendent wa polisi Harun Kasubi, katika maadhimisho hayo amewataka polisi na jamii wajipange kukabiliana na vitendo viovu.
Fedha yanatakiwa aishe kuanzia leo. Yaani fikra hizo zitowe, huduma za polisi ni bure, usidaiwe senti. Sasa ukibadilika fikra vile, huduma zitakuwa ni nzuri. Ukifika kwenye kituo cha wilaya kwa sasa, utakuta kuna matangazo kabisa, huduma za polisi ni bure, na ukidaiwa fedha piga simu namba hizo, ziko matangazo hayo yapo. Kwa hivyo tubadilike.
Huduma bora za polisi kwa jamii zitapatikana kwa kubadilika kifikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya tehama, na hiyo ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu.